Watu wawili wameaga dunia mapema leo mjini Kisumu katika tukio la kutatanisha ambapo kijana mwenye umri wa miaka 21 alimpokonya afisa wa polisi bastola na kuanza kufyatua risasi kiholela. Watu wengine watano wanauguza majeraha ya risasi kama anavyoarifu mwanahabari Laura Otieno.
Taswira katika stendi ya Kisumu hii leo, kisa cha saa 2 asubuhi kikiwaacha wakazi vinywa wazi baada ya kijana wa miaka 21 kunyakua bastola ya afisa wa polisi alikuwa akikagua hali ya trafiki katika barabara kuu ya Nairobi kwenda Kisumu.
Huyu jamaa alifika hapo roundabout akanyang'anya afisa bunduki. Huyo afisa ndiye akaanza nayo, akapiga huyo afisa risasi. Sasa alikuwa anakuja, kila mtu mwenye mpata mbele yake yeye anapiga piga risasi. Akapiga mama mwingine alikuwa anashuka kwa pikipiki, pia akapiga risasi.
Kulingana na ripoti iliyowasilishwa katika kituo cha polisi cha Kisumu ya Kati, kijana huyo aliyetambuliwa kama Glen Ocheing' alipatikana na vitambulisho vingine viwili. Kijana huyo alitorokea katika mkahawa huu alikofyatua risasi mara mbili.
Mimi kwenda huko nyuma nikapata anatafuta mahali pa kujificha, akanipiga hapa mara mbili, akachapa risasi juu. Kuchapa risasi juu, ananiambia nimfungulie geti nyuma. Nikamwambia kifunguo iko juu, akapanda juu. Bila alipanda juu, mimi nikatoka nje.
Umati wa watu ulimpiga mshukiwa huyo hadi kufa.
Huyu jamaa alitupita hapa, lakini amefanya vitu mbaya sana. Hata kama ni polisi, lakini polisi pia wakuwe watu wachonjo kabisa. Hapa Kenya tunahitaji security.
Watu watano wakiwemo afisa aliyepokonywa bastola wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali mjini Kisumu, huku marehemu wakipelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.